Okay, mambo vipi mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu? Aliyoko mbele yako ni dada Salama, wanamuita Mama Salama. Mama, habari ya saizi?
Safi za kwako?
Ah, mimi za kwangu ni nzuri. Vipi wewe?
Poa.
Kama kawaida yako, unajua Michael ulishasema bana, wewe kazi yako ni kuamka asubuhi na kujua ni nini kinachoendelea mtaani. Vipi leo kuna nini mtaani?
Ah, leo niwe kigagula mkubwa naona anafanya maajabu yake.
Nani tena?
Huyo Mama Hasani. Kwa sababu jana tumetoka kwenye tiba vizuri. Latifa akarudi, tukaachana, kaenda kwake. Baadaye ananipigia simu kwamba anawaani akilala tu amekaa zake kwenye kochi lake anaota anakimbizwa. Anasema ainuke, mgongo umekaza. Yaani anaumwa kiufupi. Ila mimi najua wale wanajivunia kwa kupitia mizimu yao. Lakini mimi namwambia hivi, Mama Hasani, mimi nataka nianze kupambana na wewe. Na alivalia njuga kwa sababu kigagula mwenzio kapoa. Na mimi nalivalia njuga na kigagula mwenzio ananijua mimi vizuri, siogopi kitu chochote. Kwa sababu mimi kulogwa nishazoea. Na wengine walioniloga tangia enzi niko mchanga saizi washakufa. Kwa hiyo mimi sasa hivi nasubiria kupambana na yeye kwa sababu namuona sasa anataka kunipanda kichwani ili mimi nionekane nimempeleka Latifa sehemu ambayo sio salama. Ndio anachokitaka yeye, yani anataka kunitrendishia vitu ambavyo havina kichwa wala miguu. Ila mimi kwa sababu najielewa na nina akili zangu timamu, mimi nataka nipambane na Mama Hasani sasa.
Kwanza mlipoenda ulimpeleka Latifa kutibiwa au kupewa kinga ya mwili?
Apewe kinga, ila sasa huwezi kupewa kinga bila kufanyaje kutolewa uchafu uliokuwa nao ndani ya mwili wako. Alikuwa na uchafu kibao na alikuwa tayari washa na nini asha nani ile kuharibu masharti. Kwa hiyo bado yupo kwenye tiba ya kusafishwa, alafu ndo apewe kinga.
Kwa hiyo alihudumiwa huduma zote.
Ya kupewa kinga bado. Ila huduma zingine zote tayari, na maana ilikuwa leo ndo turudi tena akapewe nini? Kinga. Kwa hiyo mimi nitaifuata na mtaalamu atanielekeza mimi jinsi ya kuitumia. Ila namwambiaje? Haya yote kayataka Mama Hasani. Na naenda kuangalia kweli kama ni yeye au sio yeye. Ila naamini ni yeye kwa sababu Mama Hadija sasa hivi kashesheana. Yupo tu. Yaani mpaka kukaa nje ovyo mtaani anaogopa. Sasa hivi yeye ni wa ndani ndani na yeye.
Sasa hiyo kinga itamsaidia vipi ili hali tayari hata hamjamaliza siku mtu kashaanza kuumwa ta?
Ndio nimekwambia mimi naenda leo kwenda kukutana na huyo mtaalamu na kumuelezea anayojiri. Kwa hiyo ndo atajua mimi ananisaidiaje na ananikabidhi hiyo kinga, kwa sababu Latifa tena siwezi kumkokota tena mpaka kule, kwa sababu akikata kwenye gari na maana atashindwa, mgongo unakaza. Yaani anaumwa kiufupi. Hivi viungo kama alichukuliwa usiku akaenda akachapwa. Sijaenda kumuona, ndo nataka niende ili nijue tunafanyaje. Ila alinipigia simu na akanielezea jinsi anavyojisikia na matukio anayoyaona. Na maana usiku wa jana pia hajalala kwa ekaeka.
Lakini Latifa tumeonana naye kwa kweli anasikitisha kwa hali aliyokuwa nayo. Kama binadamu inabidi umuonee huruma. Latifa anapitia wakati mgumu sana. Anafikia hatua anasema sasa mimi sielewi, ni bora nife tu ijulikane kama ijulikane tu kwamba ni sipo duniani kuliko kukaa duniani na kuteseka kiasi hiki. Wewe Latifa umuonee huruma kwa shida anazokutana nazo.
Huruma namuonea tena sana tu. Ila sasa lazima mimi nirudi kule nikamueleze yule mtaalamu yanayojiri huku, kwa sababu sio mbali, sio mkoani hivyo. Kwa hiyo mimi nitaenda na nitaongea naye na atanielekeza ni kitu gani nifanye.
Huyo mtaalamu wewe unamwamini sana?
Namwamini, ingawa sijafanya naye kazi nyingi sana, ila namwamini. Ina maana kama akiona vitu vinamzidi, basi nitampeleka huko nilipompeleka kipindi kile mpaka salama akapona.
Na wataalamu wengi wao hawasemi ukweli. Unajua wachache sana anaweza akasema bana mimi hii siwezi.
Wengi wao unakuta anapambana anapambana anapambana, kumbe mwisho wa siku ndo ile anazidi kualia pesa zenu. Huoni kama mnaweza mkaharibu gharama nyingi, na ni bora mkajiongeza mkaangalia ni wapi tunaweza tukakimbia tukapata huduma kiurahisi?
Yaani narudi kwa sababu tulikuwa tujamaliza tiba na mimi hela kule nilishatoa, ndio maana narudi na nikamuelezee kwamba hilo ataliweza au analishindwa, mimi nivuke niende mbele.
Ah, kwa hiyo kumbe unarudi kumalizia kilichokuwa kimebakia.
Kwa sababu yule jana tu alisafishwa, akupewa kinga, labda ndio maana usiku ilimtesa.
Lakini Ratifa tumeongea naye anasema tayari ameshamjuza mama yake, na mama yake jana hiyo hiyo alienda wakapiga maombi. Vipi Ratifa amekugeuka?
Akienda kwa mama yake mambo ya maombi lazima, sababu mama yake si mtumishi. Kunigeuka sidhani, sitaki kuiongelea sana hiyo, kwa sababu yeye ndo alinipigia simu na kunisihi niende kule ili tukajue yanayojiri.
Lakini Ratifa kumbuka alisema atasimama na wewe na anakuamini wewe, lakini baada ya jana tena anakuambia nikilala na nakuta nimepigwa viboko, naamka nimechoka, nikisema nifanye kazi kichwa kinaniuma, yaani najikuta tunarudi nyumbani, narudi ndani kulala. Nakwambia kilala unaona watu wanamkimbiza, anakwambia mimi hapana, acha tu nirudi kwa mama. Aone kama anakuwa amekugeuka.
Kwa sababu tabia yake hiyo ya upande mwema upande mnafiki anayo. Yaani haeleweki. Na ndio maana hata wachawi wanawachezea sana kwa sababu hawaeleweki, hawakai kwenye msimamo. Na ndio maana naambia mkiwa kwenye dini imani mnayo. Kila siku nawaulizaga hilo swali, mna imani? Imani yao haba. Bado wanajifanya wanataka wakomae kwenye dini. Ndio hapo mimi wanaponishangaza na kunichosha.
Kwa tatizo ni imani yao.
Imani yao haba.
Wangekuwa na imani kabisa, sidhani kama yote ingewatokea.
Imani hawana. Na maana angekuwa na imani basi angesimama hata upande wa mama yake.
Lakini kumbukeni kuna ujumbe uliachwa kwamba kuna baya litamkuta mtu, au ndio hayo yameanza kuwakuta.
Na huyo mama Hasani. Mama Hasani yule wa kawaida tu. Na mimi namuona kama mama Hadija tu kwa sababu hana maajabu yoyote ya kupitiliza. Maajabu yake ya kawaida tu.
Kwa mama Hasani ni wa kawaida, lakini Ratifa anamuogopa saizi, anamuogopa, anasema yule sio mtu wa kawaida, maana alipateje taarifa kipindi kile mnaenda kwa mganga, na alizipata taarifa na alijua mmeenda. Hauoni kwamba huyu mtu ni hatari sana?
Kwa hatari ni hatari. Ila sasa kuna watu ndo anawawatishia, watu wengine hatuwezi.
Kwa ninyi hawawezi.
Mimi haniwezi kiukweli. Atawatishia hao hao wenzie.
Hauoni kama ameanza na Ratifa, sasa akitoka Ratifa unafuata wewe?
So kweli.
Zamu yako inakuja.
So kweli.
Umejipangeje?
Niko vizuri baba.
Uko vizuri kabisa
Yaani vizuri sana.
kwamba lolote linalotokea wewe upo tayari kulikabili. Mnatia mashaka. Rafiki yako anateseka, rafiki yako anateseka sana. Mmejipangeje kwamba baada ya wewe kuchukua ile kinga, kama ikitokea ndivyo sivyo, mtarudi kwa yule yule mganga au mnabadilisha tena mielekeo?
Mimi ninaye wataalamu wangu ninao wa kutosha tu. Kwa hiyo wala mimi sina shaka na hilo.
Wapo hapa hapa.
Wengine wako mtu mkoani na ukiwaita wanakuja.
Gharama sasa,
Gharama mimi sijaliki gharama nikiwa nataka kufanya jambo langu kiukweli. Nipogi hivyo.
gharama zitakuwa kubwa, afu mwisho wa siku badala ya kujenga mtajikuta mnabomoa.
Kwenye upande wa gharama mimi sijali. Nataka kufanya jambo langu, yani ninatakaga nipambane mwanzo mwisho mpaka nione hapa nimefikia tamati.
Kwa hiyo wewe upo tayari kupambana mwanzo mwisho mpaka ufikie tamati. Lakini rafiki yako anaumwa, anaumwa, anaumwa sana. Umepata nafasi ya kumwona
Kumuona nitaenda kumuona, nilikwambia siwezi kwenda huko bado sijampitia. Kwa hiyo kumuona nitaenda kumuona.
au mpaka upite kwa mganga ukachukue dawa afu ndo uende?
Nitapita kwanza.
Utapita kwanza. Inabidi ukamuone. Ratifa anatia huruma sana. Hali alionayo sio hali nzuri kwa kweli, mpaka saizi ukimwona ni binti ambaye anapitia mateso sana. Inabidi kama kuna alternative, hebu kamsaidie, ujue namna gani ya kuweza kufanyeje kumuokoa kama inawezekana. Lakini kwa nini na wewe usiungane naye sasa mkapiga maombi?
Mimi sipo bado kwenye imani hiyo baba. Siku ikifika wala sitashawishiwa.
Kwa hiyo wewe haupo tayari kushawishiwa na mtu?
Najipeleka mwenyewe.
Unaenda mwenyewe? Sasa waambie watazamaji ni lini sasa na wewe utaamua kwenda kule ili haya mambo yapungue?
Mimi kwa kweli kwenye mambo hayo bado sana. Bado nipo.
Bado upo. Mambo ya imani.
Mimi imani yangu bado imegotea huku.
Kupiga maombi unaona kama vile unachelewa.
Nitapiga, Mungu yupo, nisimkufuru kwa sababu hata huyo mganga mwenyewe anatumia Mungu.
Huyu ni Mama Salama anasema yeye bado, ila anaangalia alternative namna ya kuweza kumsaidia binti Ratifa aweze angalau aweze kupona, maana hali alionayo sio nzuri, sio nzuri sana, sio nzuri sana. Panapo majaliwa tutawajuza nini kinachoendelea. Asante.